Wakulima wa zao la korosho wilayani Handeni mkoani Tanga,wamesema hawaridhishwi na bei ya kuuzia zao hilo ya shilingi 1200 kwa kilo, kwani haina faida kwao. Wakizungumza wakati wa kupewa pembejeo za kilimo zilizotolewa na Bodi ya Korosho Tanzania na kukabidhiwa na mkuu wa wilaya hiyo Siriel Mchembe, wakulima hao wamesema bei hiyo sio rafiki kwao.
Sisi tumeambiwa kwamba hizo korosho tuzikusanye tulizokuwa nazo, tukakusanya bila kuambiwa bei, tukapeleka korosho, baadaye tukaletewa bei shilingi 1200. Mimi ningeambiwa nisingeuza, na gharama ya kusafirisha pia ilikuwa juu yetu. Baadaye bado tena tukaja tukapewa bei ambayo sisi hatukuridhika nayo, lakini tulikuwa tumeshauza korosho, imeshaenda, hatukuwa na njia nyingine yoyote.
Baada ya kukabidhi pembejeo hizo, mkuu wa wilaya ya Handeni Siriel Mchembe ameagiza idara ya kilimo na ushirika kuunda AMCOS haraka ili kuweza kupanga bei na mambo mengine ya wakulima hao.
Nimeagiza kuwe na AMCOS. Kuwe na AMCOS ili kudhibiti bei, lakini pia kudhibiti soko la korosho. Tumeona katika msimu uliopita waliuza kwenye AMCOS ya Mkata, kwanza iko mbali sana na hapa, lakini tunaona kuna mtu ambaye hayuko kwenye AMCOS anakuja moja kwa moja kwa wakulima huku ananunua korosho mpaka kwa shilingi 3,000. Lakini kingine nimeagiza wakulima wote wahakikishe wamejisajili kwenye maeneo yao ili waweze kupata huduma mbalimbali.
Afisa kilimo halmashauri ya mji wa Handeni Aldegunda Matunda amewahakikishia wakulima hao kuundwa AMCOS, lakini pia kusimamia tija katika kilimo hicho ili waweze kupata faida.
Nategemea kwamba kuongeza uzalishaji kutoka zile tani 2 hadi kufikia tani 15 kwa mwaka huu. Pia kama ambavyo nimesema, chama cha ushirika kiko hatua za mwisho, hivyo tunategemea ndani ya mwaka huu kabla msimu wa kuuza kufika tuwe tumeshakamilisha taratibu za usajili na wakulima waweze kuuza mikorosho yao katika chama chetu cha ushirika.
Wakulima hao wamekabidhiwa pembejeo hizo ambazo ni dawa za kudhibiti wadudu shambani pamoja na bomba za kuzitumia. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.